Tukajifunze hili somo, maana naona Mungu amenisisitiza sana nililete kwako. Sijajua Mungu amekusudia nini, lakini yeye ajua. Haleluya, yeye anajua. Sasa tuanze kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Nimesema kichwa cha somo, tabia ni chanzo cha maanguko ya watakatifu wengi. Andika Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa 14. Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili na ule mstari wa 14. Imeandikwa, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Na Biblia yako imeandikwa hivyo? Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 14. Na Biblia yako imeandikwa hivyo?
Amen.
Niombe tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kufahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya Roho.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Anasema basi mwanadamu wa tabia ya nini? Ya asili. Hii tabia ya asili ni tabia gani ambayo inamzuia? Inazuia Roho wa Mungu, mambo ya Roho wa Mungu yasiweze kutimia kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuiangalie tabia ya asili. Unaweza ukamtumikia Mungu na una tabia za asili. Sasa hizi tabia za asili zitakukwamisha wewe kuingia mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andika tena Yakobo sura ile ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 16. Kitabu kile cha Yakobo sura ile ya 3 mstari ule wa 14 tutasoma mpaka wa 16. Haleluya. Tunataka tuiangalie tabia ya asili. Haleluya. Tabia ya asili. Tabia ya asili hii ni tabia gani? Na inatoka wapi? Haleluya. Maana unaposikia tabia ya asili lazima ujue kama kuna tabia ya asili, maana yake kuna mahali wewe ulilisi, kuna mahali ilikoanzia inatembea. Sasa tuone hii tabia ya asili ambayo inazuia Roho Mtakatifu asitembee na wewe sawa sawa, ni tabia gani? Haleluya. Yakobo sura ile ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 16. Tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo sura ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 16. Hapa tunaona Mungu ameongea kitu kikubwa sana. Haleluya. Anasema twende taratibu hapo. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu, msijisifu. Anasemaje tena?
Wala msiseme uongo
Wala msiseme uongo juu ya nini? Ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu. Kumbe kuna hekima inayoshuka kutoka juu na kuna hekima nyingine. Haleluya.
Bali ni ya dunia. Aha, kumbe kuna hekima ya kidunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo na wivu na ugomvi, ndipo palipo na kila tendo baya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna tabia zinatajwa hapa. Haleluya. Kuna tabia zinatajwa hapo. Twende pamoja. Anasema hivi, lakini mkiwa na wivu, mkiwa na wivu, wivu ni tabia mojawapo. Haleluya. Wenye uchungu. Kumbe unaruhusiwa kuwa na wivu, lakini sio wivu wenye uchungu. Maana Mungu anasema hivi, Mungu ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Lakini hapa anasema wivu wenye uchungu. Uwe na wivu, haleluya, wa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Anasema wivu wenye uchungu. Kumbe ukiwa na wivu wenye uchungu, hiyo ni tabia. Tuendelee, utanielewa. Na ugomvi. Ugomvi ni tabia ziko kwa watu. Yaani kuna mtu yeye kuliamsha dakika mbili mbali. Haleluya. Ugomvi mioyoni mwenu. Anaendelea anasema msijisifu. Kumbe sifa ni tabia, kupenda sifa. Haleluya. Anaendelea anasema hivi, wala msiseme uongo. Uongo ni tabia juu ya kweli. Anasema hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia. Haya yote yanayotajwa yanatokana na nini? Na dunia. Anasema ya tabia ya kibinadamu. Kumbe kuna tabia ya kibinadamu. Anaendelea anasema na shetani. Kumbe unaweza ukawa na tabia, kumbe ni tabia ya kibinadamu na tabia ya shetani iko ndani. Hivi vitu vinaenda pamoja. Tabia ya kibinadamu na tabia ya kishetani vinaenda pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa kumbe tumekuja kuona kuna vyanzo vya tabia kwa mwanadamu. Kuna tabia hii ya asili ambayo chanzo chake ni dunia na chanzo chake ni kibinadamu, kwa maana ya mwanadamu au nani? Shetani. Kwa hiyo tabia ya asili ikiwepo ndani ya mtu, kwa maana tabia ya mwanadamu, tabia ya mwanadamu na tabia ya kishetani, hivi vinaenda pamoja. Huyu mtu hawezi kuyapokea mambo ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utanielewa tena, utanielewa vizuri sana. Sasa iko tabia ya kiungu. Maanake wewe unayempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa uwe na tabia ya kiungu, tabia ya kibinadamu na tabia ya kishetani ndani yako vinatakiwa viondoke. Visipoondoka ndani yako hivi vitu vitakuwa ni sababu ya anguko lako. Haleluya. Kama wewe kuna tabia ya wivu iko ndani, kuna tabia ya uongo iko ndani na haikuwahi kuondoka, ipo. Shetani atakuja kuitumia hiyo kukudondosha. Utanielewa kwa sababu haya yote yameandikwa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utanielewa vizuri sana. Tutakwenda kuangalia na wana wa Israeli. Walianza safari karibia watu 40,000. Lakini walifika wangapi? Wawili walioanza safari toka mwanzo. Kilichowaangusha unajua ni nini? Kilikuwa ni tabia. Mungu aliwakatilia njiani, aliua, aliua, aliwaua, aliwaua kwa sababu ya tabia. Utaenda kuona hapo na nitakuonyesha hizo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule ulikuwa ni mfano wa kuingia wapi? Mbinguni. Maanake kuna tabia zikiwa ndani yako huwezi kwenda. Adui atatumia hizo kukukamata na kukuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anasema anapatiliza uovu wa wazazi kwa wana, kizazi cha tatu na cha nne. Unaelewa maana ya uovu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaenielewa, twende. Ukisoma kile kitabu cha Petro wa pili sura ile ya kwanza. Kitabu cha Petro wa pili sura ile ya kwanza, tutasoma ule mstari wa 4. Petro wa pili. Haleluya. Fungua kitabu cha Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 4. Tusome wote, 1 2 3.
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, kwamba kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Kumbe kuna tabia ya uungu, na Mungu anataka sisi tuwe tushiriki tabia za uungu, maanake hizo ndizo tuambatane nazo. Na tunapoambatana nazo tabia za uungu, nini kinatokea? Anasema mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kumbe kama hauna tabia ya uungu ndani yako, huwezi ukaokolewa. Huwezi ukaokolewa. Haleluya. Na tabia za tamaa. Kuna tabia za tamaa, yaani mtu anakuwa na tabia ya tamaa. Sasa dunia leo, adui amefanikiwa sana kuvuvia tamaa. Ameleta vitu mbalimbali, alafu ameweka mvuto fulani wa kipepo. Ukitazama tu unaanza kutamani na kuvutika. Haleluya. Sasa kumbe ukiwa hauna hii tabia ya uungu, kuokolewa wewe kwako ni ngumu. Haleluya. Narudia, nisikilize kwa makini. Anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani. Kumbe duniani kuna uharibifu. Maana yake kama hauna tabia ya uungu, huwezi kuokolewa na huo uharibifu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tamani sana kuwa na tabia ya uungu kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usije ukawa mlokole, umeokoka, unasema mimi nakwenda mbinguni, alafu hujui kumbe kuna tabia za kiungu. Usipokuwa nazo hizo, huwezi ukaokolewa hapa duniani. Maana yake dunia lazima ikumeze.
Amina.
Haleluya. Dunia lazima ifanye nini? Ikumeze. Sasa walio wengi huwa hawezi kufundishwa vitu kama hivi. Ila utakachofundishwa wewe kwamba ubarikiwe. Na wanadamu wanapenda kubarikiwa sana. Sijui umeelewa? Ndio wanachokipenda, ila hawajui kwamba kuna maisha ambayo sisi tunatakiwa tuyaende kuyaishi, ila kuna vitu vya kutukwamisha hapa duniani. Sasa mtu anakufundisha wewe, unaona tu wenzako wanamiliki magari, wanaendesha magari, wewe uendeshi gari. Leo inakubariki uendeshe gari kwa jina la Yesu. Usiangalie tu wenzako wanavyoendesha magari. Nisikilize hapa, anakupandikizia tamaa. Haleluya. Sasa ukimwona wewe ni mwanaume alafu unamuona mdada ana Prado limekaa vizuri, haleluya, na mchungaji wako amekwambia nini? Kwamba usiishie tu kuangalia wenzako, na amekubariki, anasema kwamba na wewe ukamiliki gari. Utaanza huko unasema Mungu, na mimi wakati wangu sasa nimefika, sasa Nimiliki gari kama hii, nimiliki gari kama hili, Baba nisaidie, Baba nisaidie. Kumbe ndani yako kuna tabia za nini? Za kidunia. Unaweza ukalipata lile gari, lakini likawa sababu ya wewe kwenda kuzimu. Haleluya. Haya, kuna faida gani sasa umelipata lile gari ukaliendesha hapa duniani, alafu ndani yako kuna tabia za kibinadamu, kuna tabia za kishetani, mwisho wa siku unakufa sasa, lile gari lenyewe utaliacha duniani na wewe unakwenda wapi? Kuzimu. Kuna faida gani? Haya ya tafakari. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kutengeneza, wapendwa. Tunapaswa kufanya nini? Kutengeneza. Yesu anasema sitakupungukia wala sitakuacha. Haleluya. Duniani kuna tamaa za kila namna, ila Mungu anakutaka wewe usiishi maisha ya tamaa. Ishi maisha ya kuridhika na kumtukuza Mungu na kushukuru. Ukipata chakula ukala, ukapata nguo ukavaa, mtukuze Mungu kwa hivyo tu ulivyopata. Haleluya. Mshukuru Mungu, mtukuze Mungu. Mwambie Bwana, nakushukuru kwa neema ulionipa. Umenipa kuvaa nguo, nimeustiri mwili wangu vizuri. Umenipa kula chakula, umenipa kula ugali na mlenda. Baba, ninakushukuru kwa neema. Haleluya. Usianze sasa kusema Baba, yani mimi kila siku nakula ugali na mlenda, lakini mwenzangu hapa anakaangiza nyama, anakaangiza samaki. Baba, huoni haya? Naishia kunusa harufu tu Baba. Hayo ni manunguniko. Haleluya. Lakini kwa kukosa ufahamu, kumbe wewe unayekula ugali na mlenda unakula kitu cha thamani. Haleluya. Unakula kitu cha thamani. Ila huyu unamuona ameweka manyama ya kutosha. Haleluya. Yananukia kweli kweli. Kumbe anakula fisi, wewe hujui. Haleluya. Anakula nyama za fisi pale, wewe hujui. Ila wewe unaona nyama alafu unaingia tamaa. Sio kila nyama unazoziona ni nyama. Sio kila samaki unazoziona ni samaki. Haleluya. Takatifu wa Mungu, chakula chako wewe unaweza kukiona ni dhaifu. Haleluya. Unaweza kukiona ni nini? Ni dhaifu. Lakini kile chakula ni cha thamani. Hebu wakumbukeni wakina Meshaki, Abednego. Haleluya. Wamechukuliwa wanaenda kwa mfalme. Wanataka kupelekwa kwa mfalme. Mfalme akasema, hawa watu ni dhaifu. Sasa wape chakula cha mfalme wale. Kwanza nyuso zao zinawiri, wapendeze, ndipo waje waingie kwangu. Wakawekewa muda ratiba sasa. Karibia mwezi mzima wanakula kwanza, kuweka mwili vizuri. Haleluya. Wenyewe wakakataa, wakasema tusikilize. Sisi hatutajitia unajisi wa chakula cha nani? Chakula cha mfalme ni kitamu na ni kizuri ukikiona, lakini wanasema hivi, hatutajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
Amen.
Tunaomba utupe mtama na maji tule, na nyuso zetu zitang'aa. Yule bwana akasema, msije bwana mkaniletea matatizo kwa mfalme, akijua yeye anakuwa mtama. Anasema, sisi tupe mtama. Wakapewa mtama wakawa wanakula. Wengine wale wanapewa chakula cha mfalme. Biblia inasema hivi, hawa baada ya kuja kuangalia walistawi na kunawiri, waliokuwa wanakula mtama na maji. Haleluya. Lakini waliokuwa wanakula mataputapu ya mfalme, nyama imewekwa hapa, mara kani pweza kidogo, mara kitimoto iko hapa, mara hapa kuna mayai kidogo, mara hapa. Unaambiwa hivi, wale waliokula mtama walistawi na kunawiri. Maana yake tulikuwa tunafundishwa nini? Haleluya.
Amen.
Penda sana kula vyakula vya asili mpendwa. Lakini chakula chako wewe ambaye unakibariki na kukitakasa, uwe ugali na mlenda, uwe sijui chochote, yaani chochote unachokula. Haleluya. Yaani nakwambia cha thamani kuliko hata yule. Ndio maana ule mfano ulitolewa, chakula cha mfalme kilionekana ni dhaifu, bali chakula kile walichokula wao ambacho kilionekana dhaifu ndicho kilichowastawisha. Haleluya. Usiwe na tamaa. Asubuhi ukipata chai na muhogo, mshukuru Mungu, tena furahia kweli. Umekula chakula kizuri na halisi. Sasa ukimwona mwenzio asubuhi ameweka pale nyama ya kitimoto anakula, afu kaanza jamani, mchungaji alisema nyama ya kitimoto isio, lakini jamani cheki inavyonukia harufu yake.
Tunakosa vitu vizuri si kanisani kwetu. Yaani yule mchungaji, nisikilize, hujui. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni nini? Hiyo ni tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna tabia ya uungu moja. Haleluya.
Amen.
Kuna tabia ya uungu na kuna tabia ya kibinadamu na ya kishetani. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna tabia, kuna vyanzo vitatu hivyo: tabia ya uungu, tabia ya kibinadamu na tabia ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii tabia ya kibinadamu na tabia ya kishetani vinaendana pamoja. Ila Mungu hataki hivi uwe navyo wewe. Anataka wewe ushiriki tabia ya uungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kuishiriki tabia ya uungu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Tabia hii ya uungu inakupa wewe kuokolewa hapa duniani. Na tamaa. Ziko tamaa nyingi, ila ndani yako kukiwa na tabia ya kiungu utazishinda tamaa zote. Ukimwona mtu ana prado lake unamwona ni mtu wa kawaida tu. Haleluya. Ukimwona mtu anakaa kwenye gorofa, wewe unamwona ni mtu wa kawaida tu. Alafu unajua kwamba yule anakaa kwenye gorofa, lakini yawezekana mimi naye lala kwenye kitanda cha kamba, ninalala kwenye kitanda cha samani kuliko yeye. Tena unalala usingizi mzuri. Haleluya. Umelala zako pale. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema hii ulionipa. Baba, huu wakati wa kupumzika, ninaomba malaika wako wawe pamoja nami usiku huu katika jina la Yesu Kristo, kwa maana wewe ni Mungu tupae usingizi. Asante kwa neema hii. Unalala. Haleluya. Yaani unalala vizuri kwenye kitanda chako cha kamba, lakini yule ndugu analala kwenye gorofa kwenye kitanda cha kunesanesa. Haleluya. Cha kunesanesa namna hii, lakini unasikia tu bwana, yule ndugu anaseseka na mgongo kweli kweli, anaumwa, lakini wewe unalala kwenye kitanda cha kamba. Matatizo hayo yote hayapo kwako. Haleluya. Mungu amemimina baraka za afya kwako. Unalala kwenye mkeka. Mungu amemimina baraka kwako, lakini wewe unaweza ukajidharau ukajiona dhaifu. Hapana, rizika. Yaani kile Mungu alichokupa ni cha thamani sana. Usiwe na tamaa ya kuangalia vitu vya duniani. Duniani kumebebwa na uharibifu mwingi. Haleluya. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa tunataka tukaangalie mfano wa tabia hizi za kibinadamu. Tabia ya kibinadamu kimsingi inatembea na damu. Haleluya. Yenyewe inatembea na damu. Inatoka kwa damu ya babu. Babu alikuwa na tabia fulani, unashangaa na baba naye anazo, unashangaa na watoto nao wanazo, na wanaozaliwa nao wafanya nini? Wanazo. Haleluya. Hey. Pia tabia hizi zinatembea pia na makabila. Makabila. Unashangaa kabila fulani lina tabia za aina fulani fulani. Kabila fulani lina tabia za aina fulani fulani. Haleluya. Nadhani mnaelewa makabila, si ndio eh? Wangoni wana tabia gani? Wangoni wana tabia gani?
Walevi, wazinzi,
Walevi, ehe. Wazinzi, ehe. Haya, Wachaga. Twende, nataka uone Wachaga, walevi, wezi,
wapenda pesa,
eh? Wabahili, wapenda fedha, Wahaya,
sifa, majivuno,
eh? Majivuno. Kingine kujigamba.
sifa.
Haleluya. Wasukuma, eh? Wasukuma. Jamani, mbona mnalipendelea sana Wasukuma? Mbona wanapendelewa sana jamani? Haleluya. Sasa unaona kuna makabila yana tabia za namna fulani fulani. Haleluya. Lakini chanzo cha hizi tabia maana yake kuna vyanzo vyake. Sijui umenielewa. Sasa wewe umezaliwa kwenye kabila hilo. Maana yake kuna tabia unazolisi kutoka kwa baba yako, lakini kuna tabia unazozilisi kutoka kwenye kabila.
Yaani kuzaliwa tu kwenye kabila fulani, kuna tabia wewe unazo. Wanaposema kwamba Wahaya wana tabia kujigamba, haleluya, maana yake kuna Muhaya lazima aonekane akiwa anajigamba ili awakilishe Wahaya wote. Haleluya. Lakini pia atatokea Muhaya mwingine atakuwa anajigamba na kujiona yeye, kujisifia ili awakilishe Wahaya wengine. Haleluya. Alionekana Mngoni wa kwanza, mbona wewe unakupenda sana pombe? Akaangaliwa mwingine, na wewe mbona unapenda sana pombe? Na wewe ni Mngoni eh. Na wewe Mngoni, na wewe Mngoni, wote walevi. Kumbe Wangoni hao wanapenda sana pombe. Haleluya. Kukamatwa ugoni, huyu amekamatwa na huku, huyu amekamatwa huku, mara huku, mara huku. Mbona Wangoni wako hivi? Kumbe hao wazinzi. Umeelewa? Maana yake hizo tabia ziko ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa hizi tabia sasa chanzo chake zinatokea kwenye asili.
Na wivu.
Tabia za asili zinatoka kwa wazazi au zinabebwa na kabila. Sasa unapokwenda leo hii kutengeneza, lazima uyajue haya. Kuna tabia zilizobebwa na kabila na kuna tabia zilizobebwa na wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tabia hizi zikiwepo ndani yako, kiburi kiko ndani, uchoyo uko ndani, tamaa iko ndani, majivuno yako ndani, kujisifu kuko ndani. Ndugu yangu, mbinguni ni ngumu kuingia kwa sababu utamtumikia Mungu vizuri. Haleluya. Shetani atakuacha. Mwacheni huyo, ana tabia zetu ziko kule ndani. Dakika za mwisho unatakiwa wewe uende mbinguni, wanakuja kuchochea zile tabia zilizoko kule ndani. Unajikuta tu umegombana na mtu, umemtukana, mjinga kabisa yule, mpumbavu kabisa yule, ananichukulia mimi mlokole poa eh? Alafu umetoka zako tu huko ghafla unajikuta moyo umekukamata, mara kichwa kinauma, hospitali umekufa, kuzimu. Wametumia nini? Tabia. Utanielewa. Twende hapa tumuone Ibrahim. Ibrahim anatembea na Mungu, ila kuna tabia anaianzisha yeye, alafu inaenda mpaka kwa watoto, inaenda mpaka kwa wajukuu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe umekaa kanisani tu, pokea baraka, pokea amani, pokea fedha, pokea ustawi. Vitu hivi usipotengeneza utasema mimi nakwenda mbinguni, lakini kumbe ndio unaelekea wapi? Shimoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumwangalie Ibrahim. Tunamwona Ibrahim anakuja kuongea uongo. Haleluya. Fungua kitabu cha Mwanzo. Uongo ule ule anauongea kabla hajamzaa Isaka, kabla hajamzaa Isaka. Tendo lile lile alilofanya yeye, tabia ile ile ya uongo anaitenda yeye, baadaye anakuja kuzaliwa mtoto na yeye anakuja kufanya kama alivyofanya baba yake vile vile. Inatembea kwenye damu. Inatembea kwenye nini? Kwenye damu. Inatembea kwenye damu. Mwanzo sura ile ya 20. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ile ya 20. Imeandikwa hivi, tukianzia mwanzo kabisa hapo. Ibrahim akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahim akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke mtu, ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Haleluya. Ibrahim anaenda kumwambia Abimeleki kwamba huyu ni dada yangu. Baada ya kufika kule, kwa sababu huyu Sara Alikuwa ana uzuri, yani Mungu alimbariki neema ya kuwa mzuri wa uso. Biblia inasema alikuwa mzuri wa uso. Sasa Ibrahim akawa anaogopa kwamba wale watu wanapopenda wazuri wa uso wakikuona wewe wataniua mimi ili wakuchukue. Sasa ili niwe hai, haleluya, madhara asinipate, sema mimi ni ndugu yangu, na mimi nitakapoulizwa nitasema wewe ni ndugu yangu. Anaongea uongo Ibrahim na mkewe. Haleluya. Tabia hiyo inatembea inakuja kwa Isaka mwanae. Kumbuka hapo hajazaliwa Isaka bado. Isaka anakuja kuzaliwa na yeye anafanya vile vile kama baba yake alivyofanya. Haleluya. Fungua Mwanzo 26. Mwanzo 26. Twende hapo mbele. Haleluya. Tutaanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11 ili unielewe. Imeandikwa, ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki kule kule, mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakufanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Nitazizidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza, nisikilize sasa kwa makini. Isaka 6, Isaka akakaa katika Gerari, watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe. Akasema, ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mkewe, ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Naye amesemaje? Ni ndugu yangu huyu. Alichokisema baba yake Ibrahim, na yeye anakuja kukirejea kile kile. Tabia hiyo inapitiliza, inaenda mpaka kwa wajukuu. Isaka anakuja kuzaa, haleluya, Yakobo na Esau. Yakobo anazaa watoto. Watoto wale, kuna mtoto mmoja anazaliwa anaitwa Yusufu. Huyu Yusufu alikuwa anaota ndoto. Ndugu zake wakamchukia kutokana na ndoto zake, maana alikuwa anaota ndoto za kuja baadaye kuja kuwa mtu mkubwa au kuja kumiliki baadaye. Mungu aliachilia neema. Sasa ndugu zake wakasema, yaani wewe unataka uje utawale sisi wewe? Akawa anawasimulia simulia ndoto zake. Wakapanga wamuue. Haleluya. Sasa baadaye wakamuuza. Walipomuuza wakasema tutakwenda kumwambia nini mzee Yakobo? Cha msingi sasa tuchukue kanzu yake, tuipakaze pakaze damu, tuseme Yusufu aliliwa na mnyama mkali. Wanaenda tena kudanganya. Hawa ni wajukuu wa Ibrahim. Haleluya. Maana yake tabia, Mungu anasema nitapatiliza uovu wa baba kwa wana kizazi cha tatu na cha nne. Anapoongelea uovu ni tabia ambazo zimekomaa kwa mtu zinazotembea kwa njia ya damu. Haleluya. Ni tabia. Petro anaulizwa. Haleluya. Anasema uko nje wananiita mimi ni nani? Yesu anamuuliza Petro, anauliza wanafunzi wake, uko nje wananiita mimi ni nani? Wengine wanasema wewe ni nabii, wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wanasema sijui hivi na hivi, wengine wanasema hivi na hivi. Akamuuliza, na wewe Petro? Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Akamwambia hivi Petro, si damu na nyama vilivyokufunulia hili, bali ni Baba yangu aliye wapi? Si damu na nyama vilivyokufunulia Hii maana yake unakuja kugundua kumbe damu na nyama vinaweza vikaleta ufunuo. Vinaweza vikaleta nini? Ufunuo kwa mtu. Kumbe kuna ufunuo unaotoka kwenye damu. Kwenye damu inatembea kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto, inafunua tabia fulani ambazo zilitoka huku. Tabia zinaanza kufunuliwa ndani ya huyu mtoto, na huyu mtoto naye anazaa watoto. Kuna tabia zinaanza kufunuliwa kwa watoto. Haleluya. Anamwambia Petro, kujua huku ulikojua maana yake si wewe. Haleluya. Na wala sio damu na nyama vilivyokufunulia hili, bali ni Baba wa wapi? Wa mbinguni. Nitakufundisha vizuri kwenye eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunamuona tabia ya uongo inatembea, ni cheni inaenda. Haleluya. Sasa tabia hiyo ikiwa ndani yako, umeokoka, unamtumikia Mungu, si ndio? Unaishi maisha matakatifu, alafu ndani kuna uongo. Shetani akishagundua ndani yako kuna tabia ya uongo, haleluya, ataichochea taratibu, atatembea na wewe hata miaka 50, yuko na wewe tu.
Amen.
Haleluya. Utafanya miujiza mikubwa, utafanya vitu vingi, mambo mengi, tabia ya uongo iko ndani. Haleluya. Akishagundua sasa umefika wakati wake huyu wa kutaka kwenda mbinguni, haleluya, anaanza kuichochea ile tabia, anaanza kuichochea ile tabia, anaanza kuichochea ile tabia. Ndipo unakuja kusikia leo, da, mtumishi alianza vizuri kweli kweli, amekuja kumaliza vibaya sana. Haleluya. Kilichokuwa kimekamatwa ni tabia. Tabia hizo zikiwa ndani yako, ndio litakuwa anguko lako la kushindwa kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani hataweza kukubali uingie mbinguni alafu na tabia ya kishetani ya kibinadamu iko ndani. Hawezi kukubali. Una katabia ka kiburi, ndugu yangu. Bwana yeye anasema nini? Weka siku mtu akaongea ongea tu yule. Wanasema hehe, baba umeona katabia liko nako, tumkamatie hako hako. Kwa hiyo wewe watakuwa wanatembea na wewe tu. Sasa unakosa maarifa ya kujua kwamba kumbe ninatakiwa niombe na kufunga ili Mungu aniondolee hizi tabia hizi. Zikiendelea kuwepo huku, utakuta kuna tabia ya kukata tamaa. Ndugu yangu, kwa kitu kidogo tu we chali. Haleluya. Chali, tabia ya kukata tamaa. Yaani kuna kitu tu ukiangalia unasema hapana, kwa hali hii Mbona kanisani nakwenda kila siku, mateso yote ni mimi tu, shida ni nini? Hapana. Haleluya. Hapana, umeshakata tamaa. Umetoka kanisa takatifu la Yesu Kristo ukaenda kanisa la nani? La Mlima Sayuni. Umefika Mlima Sayuni, umekaa pale, umekaa pale. Mwanzoni unaanza kwa furaha na shangwe, unasema pana moto hapa, si mchezo. Unakwenda, unakwenda, lakini baadaye unakatishwa tena tamaa. Wanatumia tabia hiyo hiyo. Kuna jambo tu litakuja ambalo litaanza kukufanya wewe sasa, Bwana, lakini hapa hapana. Unatoka Mlima Sayuni unakwenda mlima Udongo. Haleluya. Unatoka hapo unakwenda maji mekundu. Ukitoka maji mekundu, yaani wewe utakuwa ni hivyo. Wanatumia tabia iliyoko ndani yako kukutesa. Haleluya. Tuone mfano wa pili. Tuangalie sasa. Haleluya. Tumwangalie Musa. Musa alishindwa kuingia nchi ya Kanaani kwa sababu ya tabia. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya nini?
Tabia.
Ya tabia. Ndugu yangu mpendwa, wewe uliyeokoka, nyie hamjajua hapa kwa nini leo watu wengi wamezuiliwa kufika hapa, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu alitaka wajifunze. Shetani anajua. Haleluya.
Amen.
Shetani anajua kwamba hiki kitu akijifunza wengi watatoka, kwa sababu hapo ndipo alipowekeza hasira zake na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe uliyekuja maana yake ndiye uliyekusudiwa. Mungu amekupa neema. Mshukuru Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumuone Musa. Huyu Musa anazaliwa. Haleluya. Huyu Musa anazaliwa. Musa anazaliwa, baba yake ni Mlawi na mama yake ni nani? Ni Mlawi. Haleluya. Lakini tunakuja kuona kulikuwa huyu mzee Yakobo. Mzee Yakobo alikuwa na mtoto wa kike anaitwa Dina. Sasa huyu mtoto wa kike, kuna bwana mmoja anaitwa Shekemu. Huyu Shekemu baba yake ni mzee Mwamori. Kuna mzee mmoja anaitwa Mwamori. Haleluya. Walikuwa ni wafalme. Huyu Shekemu akampenda Dina, dada yao na wakina Yakobo, dada yao na wakina Yusufu, dada yao na wakina watoto wa mzee Yakobo. Haleluya. Sasa huyu Shekemu alimuingilia huyu binti pasipo kufuata utaratibu. Baadaye mzee Yakobo akaja akasikia. Kipindi mzee Yakobo amesikia, watoto wake Simeoni na Lawi walikuwa wanachunga porini, na wenyewe wakaja wakapata taarifa kwamba Shekemu amemharibu dada yao, wakakasirika. Sasa huyu mzee akaja kufanya suluhu na Yakobo. Haleluya. Mzee Yakobo, bwana mzee, kijana wangu ni kweli amempenda binti yako, na kama haya yaliyotokea mmeona, lakini ninaomba sasa, kwa sababu kijana wangu anampenda sana binti yako, amuoe. Wale vijana wako pale wakadakia, wakasema sawa, sasa ili jambo hili liwezekana, kwa sababu sisi wana wa Israeli sisi tunatailiwa, nyinyi hamtailiwi na nyinyi mtailiwe kama sisi. Haleluya. Wakapewa sharti na wenyewe watailiwe ili waweze kumwoa nani? Dina. Wakakubaliana, wakasema sawa basi tutakuwa tunafanya biashara pamoja, sijui na nini na nini, vizuri. Kumbe Lawi na Simeon wamekasirika, wamewaingiza hao kwenye mtego, maana walikuwa ni Wahivi hao. Haleluya. Sasa walipotailiwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakiwa bado wapo kwenye maumivu, wakawainukia lile taifa, wakawapiga wanaume, wakafyeka wanaume, fyeka, wakamuua Shekemu, wakamuua na mzee Mwamori mwenyewe kwa makali ya upanga, wakawafyeka. Haleluya. Sasa mzee Yakobo anakuja kusikia, na baada ya kuwafyeka wakateka mateka wanawake, watoto, fedha zao, ng'ombe zao, mifugo yao, wakakamata mateka. Mzee Yakobo kitendo kile kilimuumiza sana. Haleluya. Kilimuumiza sana kile kitendo. Sasa baadaye mzee Yakobo anakuja kuwatamkia, anabariki sasa, anawabariki. Umefika wakati wa kuwabariki watoto wake. Alipofika kwa Simeoni na Lawi, angalia anavyowabariki. Haleluya. Fungua kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 49. 49, tutaanzia kusoma ule mstari wa 5. Tuone ukianzia hapo moja unaanza kuona Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Rubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu Ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi, ulikipandia kitanda changu. Anatamka huo baraka kwa Ruben. Anakuja sasa Simeoni na Lawi. Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Na hasira yao, maana ilikuwa haina nini? Huruma. Saba hapa anasema hivi, ghadhabu yao na ilaaniwe. Hao watu walikuwa na ghadhabu, maana ilikuwa kali, na hasira yao, watu walikuwa na hasira. Maana yake Simeoni na Lawi, haleluya, Simeoni na Lawi wanatamkiwa. Kuna tabia walikuwa nayo ndani yao, tabia ya hasira na ghadhabu. Haleluya. Sasa wanatamkiwa hapo, hawa watu ndani yao ni watu wenye tabia ya hasira, ni watu wenye tabia ya ghadhabu. Haleluya. Simeoni na Lawi. Sasa Musa anakuja kuzaliwa, baba ni Mlawi, maanake anazaliwa na baba mwenye tabia ya nini? Ya hasira. Mama naye ni Mlawi, anakuja kuzaliwa. Sasa hasira zinaunganika mara ngapi? Mara mbili. Ndugu yangu, hey, huo ni moto. Sasa kama wewe umezaliwa na baba muongo, mama muongo, ndugu yangu, wewe utakuwa hatari. Umezaliwa baba alikuwa mzinzi na mama ni mzinzi, ndugu yangu, hapo una kazi. Haleluya. Wewe unasikia watumishi wa Mungu anaanza, anaenda, anaenda, mwisho wa siku unasikia bwana, ametembea na nani yake mara hivi na hivi. Sikiliza, tabia hizo zilikuwa ndani. Alitembea na Mungu akasema yes, Mungu ni naye sasa hivi. Ni nini tena? Kumbe kuna kitabia cha uzinzi kiko ndani, hakikutoka. Utaenda utamtumikia Mungu, utamtumikia Mungu, utafanya miujiza, utaponya watu, utafanya vitu vingi, mambo mengi, utatajirika, utainuka. Lakini mwisho wa siku katabia kale wanakachochea tu. Unashangaa ulikuwa ukiwaona waimba kwaya unawaona kawaida sana, lakini baadaye unaanza kuwatamani tamani taratibu taratibu, mwisho wa siku unashangaa wana enjo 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 enjo, mwisho wa siku umekwisha. Haleluya. Wameshakubabua, halafu hujakaa vizuri, umekufa. Rest wanaita nini?
Rest in peace.
Haleluya. Hamna hicho kitu. Hamna hicho kitu. Ni msemo wa kishetani kabisa huo. Upumzike kwa amani. Si kuna amani hapo? Rest in peace, kuna amani? Wewe kama hapa duniani ukuyaishi mapenzi ya Kristo, hakuna rest in peace. Ni kufarijiana tu. Haleluya. Hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunamuona huyu Musa. Tumefika hapo Mwanzo sura ile 49 mstari wa 5 mpaka wa 7 tumesoma, si ndio? Tumeona kwamba sasa Lawi na Simeoni wanatamkiwa walikuwa ni watu wenye hasira. Sasa tumuone Musa anazaliwa. Kutoka sura ile ya 2. Twende mbele sasa, kitabu cha Kutoka. Anazaliwa hapo Musa sasa. Tuanzie kusoma mstari wa kwanza. Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza. Imeandikwa hivi: mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Unaona kazi hiyo? Haleluya. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani. Haleluya. 10 hapo anasema hivi: Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanaye, akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini. Haleluya. Kwa sababu nalimtoa wapi? Majini. Ndio sababu akaitwa Musa. Kwa hiyo unaposikia neno hilo Musa, ni kwa sababu alitoka wapi? Walimtoa kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Musa huyu anazaliwa, baba yake ni Mlawi na mama yake ni Mlawi. Na tunamuona huyu mzee Lawi huyu alikuwa na tabia ya hasira na ghadhabu, alafu anazaliwa mtoto ambaye ametoka kwenye kabila hilo hilo lenye tabia ya ghadhabu na hasira. Baba ni Mlawi, mama ni Mlawi. Anazaliwa mtoto Musa. Angalia sasa kinachokuja kutokea, vumbi lake hilo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uone sasa kinachokuja kutokea sasa. Huyu Musa sasa Mungu amemuita kwa ajili ya kuwavusha wana wa Israeli. Hapo ndio maana yake Mungu amemuita, alikuwa mchungaji, si ndio eh? Maana yake alikuwa mchungaji na ndani ana tabia ya hasira na ghadhabu. Haleluya. Sasa baadaye huko mbele huko Musa ameanza nao, ameenda nao vizuri, ameenda nao vizuri, ameenda nao vizuri, ameenda nao vizuri, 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 vizuri. Mwisho sasa, mwisho ndio mambo yanakuja kuharibika. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Mpendwa, umeokoka. Haleluya, umeokoka. Maana yake ndani yako unatarajia uingie wapi? Mbinguni. Kama hizo tabia ziko huko ndani, hebu jichunguze kwanza, mchunguze baba yako alivyo. Kama baba yako alikuwa mwizi, ujue na wewe wizi umo ndani, japo hujaiba. Umeelewa? Japo wewe uibi, umeokoka, lakini unasema mimi siibi, nimeokoka, mimi siibagi. Tabia ya wizi iko wapi? Na sikilize, iko ndani. Omba uone, muulize Roho Mtakatifu, nionyeshe tabia ambazo hazikupi utukufu. Mungu anakuonyesha unaiba. Utashangaa, mbona mimi siibi? Anakwambia hiyo tabia iko wapi? Ndani. Huwa watu hawaelewi kwa sababu gani? Akijiangalia hivi, anajiona anaishi maisha matakatifu vizuri bila shida. Haleluya. Tabia zikiwepo ndani unaweza usijue. Baba yako alikuwa ni mvuta sigara, si mchezo. Wewe huvuti sigara, upo tu. Lakini katika roho Mungu anakuonyesha tabia ile ya babako iko ndani. Akasema, jamani, mimi nitafuta sigara mimi? Subiri, siku zinakuja mbele. Haleluya. Kulikuwa kuna katabia ka kiburi, ka uongo, ka manunguniko kako huko ndani, katamaa, kakukata tamaa. Babako alikuwa nacho au mamako alikuwa nako wako, kapo huko ndani mpendwa, hata kama unaona leo ukatendi. Haleluya. Hata kama leo unaona ukatendi, kulikuwa kuna katabia kakuchukia watu, kakudharau watu. Wewe unasema mimi nimeokoka, mimi wala sidharau watu. Katabia kadharau kapo, na unashangaa ukimuuliza Mungu, Mungu hebu nionyeshe tabia. Unashangaa tu kuna watu wamekuja unaongea nao, alafu unaongea nao unasema, niambie unasemaje ndugu? Wewe unashtuka, yaani unaona tu kwenye ndoto unaongea tu na watu, kakipande tu na kakumbuka. Unaongea na kusema, niambie, kashingo mweka hivi. Unasemaje ndugu? Alafu ndoto imekatika hapo pa. Unasema, ndoto ya leo nimeota hata sijaelewa. Nimeona tu kuna mtu unaongea naye, lakini unakumbuka ile time ulikuwa unaongea naye hivi. Haleluya. Kumbe Mungu anakuambia una tabia ya dharau, una tabia ya kiburi. Haleluya. Unashangaa kuna watu unaongea nao kwenye ndoto. Unajikuta macho unageuza geuza hivi. Biblia imeandika kwa habari ya macho ya kiburi. Sasa unafikiri Mungu atakuonyeshaje? Atakuonyesha tu ishara kwenye macho. Macho unayegeuza geuza afu umeshtuka kwenye ile ndoto. Unasema, ndoto ya leo bwana nimeota hata sijaielewa. Unaipuuzia. Kumbe Mungu amekwambia ndugu yangu una tabia ya kiburi na dharau. Haleluya. Lakini wewe umo tu. Umo tu kwamba Mungu nibariki, nibariki. Wewe huwezi ukabarikiwa na hivyo vitu viko humo ndani. Hata kama baraka hizo utazipata, zitakuwa sababu tu ya wewe kwenda wapi? Shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kulikuwa kuna katabia ka kupenda fedha huko ndani. Wewe ni kupenda fedha ndio kama umezaliwa sasa kwenye kabila la Wachaga. Haleluya. Umezaliwa kwenye kabila la nini? La Wachaga. Mama Amina, hapo vipi? Haleluya. Umezaliwa kwenye kabila la Wachaga. Kumbuka tabia ya kupenda pesa imo. Nakwambia utatembea na Mungu ila mwisho wa siku unasema bwana, leo siwezi kuiacha biashara yangu hapa. Na leo kuna wateja hivi, acha nitafute hela kanisani, nitakwenda Jumapili. Leo Jumatano hapana. Katabia kanafanya kazi ndani. Wameanza kukachochea kwa mdogo mdogo. Haleluya. Unasema sasa kuna mtu amekupigia simu. Halo. Bwana, deni lako lilo nalo nidai, njoo uchukue saa 10, nitakuwa nimerudi nyumbani. Saa 10 wewe unataka uje ibadani. Unasema jamani saa 10 sasa ibadani nitakuwa lakini ngoja nifuate hela. Haleluya. Huyo unafuata hela. Hela jamani wewe acha kabisa. Unakwenda kufuata hela. Wenzako anakatumia katabia kale taratibu. Sasa kadiri wanapokachochea huko ndani na wewe kadiri unavyotenda, tendo lake linatokea kwa nje, ndivyo anavyozidi kuondoa utukufu wa Mungu ndani yako. Ndivyo anavyozidi kukunyonya. Ndivyo anavyozidi kukunyonya. Haleluya. Kakiwepo katabia ka uchoyo, maana kuna wengine akiona tu mgeni hapa amechinja kuku, anavuta sahani ya kuku anaficha huko. Karibu ndugu. Karibu bwana. Kakuku kenye kadogo aka familia yenyewe nyingi sasa na wageni hao nao sijui itakuwaje. Katabia ka uchoyo kakiwapo humu ndani. Ndugu yangu, utakuja kuangushwa tu, nakwambia. Kama hujakang'oa. Mbona nakuangalia sana wewe, unako ni? Kataa. Haleluya. Hauna wewe kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo katabia kale katachochewa taratibu, taratibu, taratibu. Mwisho wa siku, Bwana Yesu asifiwe. Ndio umefika sasa wakati wako kunyakuliwa sasa, unyakuo ndio umekuja. Haleluya. Unyakuo ndio umefanya nini? Umekuja. Anainuliwa mtu huko, anakuja kwako. Odi, odi, unyakuo ndio umekaribia. Kama masaa matatu bado, anatumwa mtu sasa. Wanasema wewe huyu aende na tabia hiyo, atenda wapi? Wanatulia. Unyakuo sasa ndio umekaribia, masaa matatu bado, anakuja. Wanamuinua kapepo, anavaa sura ya mtu wa jirani. Anakuja. Odi, odi, mama fulani, odi, karibu. Samahani, nimekuja kuomba kiberiti ili tukawashe moto, kiberiti nyumbani kimeisha. Hata mimi ndo sina kiberiti kabisa. Haleluya. Hata mimi ndo sina kiberiti kabisa. Haya, ningekuwa na mkaa ningekupa kiberiti, na mimi sina. Haya, asante. Tayari unyakuo unakuja pu, unashangaa wenzio wananyanyuka wanakwenda, na wewe ulikuwa unaishi maisha matakatifu, yaani ulikuwa unajitoa, umetoa milioni 30 kununua kiwanja cha kanisa na umejenga jengo milioni 30, lakini unakuja kuangushwa na katabia ka uchoyo. Haleluya. Na katabia ka uchoyo unadondoshwa. Hebu fikiria hiyo hasara mpendwa. Alafu unajigamba unasema mimi lazima niende mbinguni. Nimetoa milioni 30, nimenunua kiwanja, nimejenga mpaka kanisa. Watu wanaabudu pale. Baraka zote zinakuja kwangu na kwenda mbinguni. Tabia inakudondosha kuzimu. Wanakusubiria dakika ya mwisho tu. Wanakuja. Kiberiti unashindwa kutoa. Unasema sina kiberiti. Hao nao wamezidi kuombaomba. Yaani kila siku ni kuombaomba tu. Tayari umeshanaswa, unashangaa wenzio wananyanyuka. Wewe uko unajaribu kujirusha, hauendi. Umebaki ndugu. Umefanya nini? Umebaki. Ninaongea kitu ambacho unaweza ukakichukulia chepesi, lakini huu ndio mlango ambao adui anatumia kuzuia watakatifu kuondoka, watakatifu kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jiulize, wangapi mwanyima kiberiti? Wangapi mwanyima sukari? Wangapi ulisogeza chakula? Mgeni amekuja, umepika nyama, ukasubiria mpaka aondoke ndio mpakue chakula.
Wangapi? Usimwangalie mwenzio. Wewe nazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunamuona Musa. Haleluya. Musa anazaliwa. Baba Mlawi, mama Mlawi. Baba ana hasira, mama ana hasira. Baba ana ghadhabu, mama ana ghadhabu. Anazaliwa mtoto, tabia inatembea. Haleluya. Haleluya. Unaweza kusema mimi babu yangu alikuwa mganga. Kumbe tabia za uganga zimo mpaka kwako. Alikuwaga mchawi, zimo mpaka kwako. Unatakiwa uombe na kutubu. Mungu aondoe hizo tabia za mababu na mabibi, za mababa na tabia zako mwenyewe ambazo zimepandwa na shetani ndani yako. Kwa sababu kuna tabia za kurithi, alafu na zile shetani amekuja amezipanda. Haleluya. Kwenye familia huku kulikuwaga hakuna mwenye tabia ya ushoga huku, wewe ndio umekuja kuwa shoga. Maana yake hiyo imepandwa sasa kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukisoma kitabu cha Hesabu, fungua kitabu cha Hesabu sura ile ya 10. Uone kinachokuja kutokea sasa. Hesabu sura ile ya 20. Uone kinachokuja kutokea. Sasa imefika hatua Mungu ametenda miujiza mingi kwa wana wa Israeli. Miujiza mingi sana Mungu katenda kwa wana wa Israeli. Haleluya. Musa alishawahi kuwatokezea maji. Alishawahi kuwatokezea maji kwenye mwamba. Haleluya. Alipiga mwamba maji yakatoka wakanywa. Mungu alishawahi kutenda miujiza mingi ya kuwaletea kwale na nini na nini na nini, vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inafika wakati Musa sasa anatakiwa awavushe wana wa Israeli. Nchi ile ya Kanaani inaonekana. Ile pale ndio itakiwa waingie. Shetani pale pale anainua ile ile tabia. Zile zile tabia zinakuja kuinuka. Kinatafutwa chanzo, kinapatikana chanzo ili tabia ile ifumuke kule ndani. Haleluya. Kinatafutwa nini? Chanzo. Ili tabia ifanye nini? Ifumuke. Chanzo sasa kinapatikana. Hawa wana wa Israeli wanaanza kunung'unika, wewe Musa, wewe tumetuleta hapa, tunateseka kwenye maji hapa, hatuna hata maji ya kunywa, tuna shida, bora ungetuacha kule Misri, japo tulikuwa tunakula manyama nyama, manini, matango tango, wewe umetuleta huku tunateseka, tunafanya hivi. Musa akajaa hasira, ikachochewa, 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 ikajaa sasa. Haleluya. Kutoka kwa baba na kutoka kwa mama. Mara ngapi? Mara mbili. Haleluya. Musa anafika hapo sasa hamsikilizi hata Mungu mwenyewe. Unaona tatizo hilo? Tabia. Inafika hatua sasa hata hamsikilizi Mungu. Mungu anampa maelekezo, lakini Musa anafanya kingine kwa sababu ya ghadhabu, hasira. Haleluya.
Amen.
Tusome mstari wa 10, anasemaje? Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi. Anawaita wana wa Israeli waasi. Haleluya. Ni kitu ambacho Mungu hakumtuma. Anasema, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapia.
Ukisoma hapo juu utakuja kuona Mungu anatoa maagizo. Lakini kuna kitu cha ajabu hapa. Wanahukumiwa wote wawili, Musa na Haruni. Haleluya. Mwanadamu wa tabia ya nini? Ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii sisi ni mashahidi. Ukiwa na rafiki mlevi, na wewe utadondokea kwenye nini? Kwenye ulevi. Mimi sikuzaliwaga tu nikaanzaga kula nyama ya nguruwe. Kipindi hicho nilikuwa na rafiki anakula nyama ya nguruwe, kila anapokwenda bwana anaagiza nyama ya nguruwe anakula. Sasa mimi bwana, sasa mimi Muislamu bwana, inakuwaje bwana? Haleluya. Inakuwaje bwana? Mwisho wa siku nikatandika nguruwe. Chanzo kilikuwa ni yule rafiki. Umenielewa eh? Nikawa naendelea taratibu taratibu. Nikaja nikaokoka, nikasema sasa hapa ndo amehalalishwa. Haleluya. Nikasema hapa sasa ndo amehalalishwa. Nilikuwa nakula kiwiziwizi. Sasa hapa ndo amefanya nini? Amehalalishwa. Lakini chanzo alikuwa ni rafiki ambaye nilikuwa nashikamana naye sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe kama una rafiki umeshikamana naye sana, tabia alizonazo zitakuambukiza. Haleluya. Tabia alizonazo zitakuambukiza. Kama huyo rafiki yako ana tabia ya ulevi, utajikuta tu bwana, nawe onja kidogo, onja bwana, mimi sinywaji hivi vitu bwana. Ni neema tu ya Mungu itokee. Lakini mwisho wa siku tena awe na hela, anakuvuta hapo, ndo anakuvuta kwa urahisi sana. Haleluya. Mwisho wa siku utajikuta na umedondokea kwenye nini? Kwenye ulevi kwa sababu ya rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Musa anawaambia wana wa Israeli, waasi nyinyi, hasira sasa zimejaa. Haleluya. Hasira zimejaa, ghadhabu zimejaa. Mungu anamwambia hivi, usemeshe mwamba utoe maji. Mwanzo Mungu alimwambia upige mwamba utoe maji. Mara ya pili Mungu anamwambia mwamba huu una masikio na unasikia. Huu unatakiwa uusemeshe, uambie tu mwamba toa maji. Mwamba utatoa nini? Maji. Lakini Musa akajaa hasira tena akautandika mara mbili. Kumbe ule mwamba alikuwa ni Kristo mwenyewe. Ndio maana Yesu anasema hivi, hukunistahi. Hasira pale pale hukumu inainuka sasa. Kuanzia sasa hutawaingiza hao watu wapi? Kwenye ile nchi. Haleluya. Wakafa. Hawakuingia nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Na walishafika nchi ile. Tena walikuwa wanaitazama. Na Mungu alikuwa anamwambia hiyo unaiona ile, ila hutoingia wewe. Sababu ni nini? Hasira na ghadhabu. Mtumishi wa Mungu, kama hasira iko ndani yako, yaani wewe shetani atakuwa anaitumia hiyo kuondoa utukufu wa Mungu. Mtu anakuja tu anakuchokonoa, chap chap. Haleluya. Chap, akikupiga chap, umejaa. Unaanza kunguruma ndani. Tayari utukufu wa Mungu unaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua tu huyu pa kumwangushia padogo tu, mbona huyu wa kwetu? Wanasema wa kwetu huyu. Hatuna shida, ndani yake kuna tabia ya hasira na ajui. Sasa kama hujafundishwa hiki kitu, haleluya, hujafundishwa na hujui na hujaingia kuomba. Sasa leo hii tutaingia kwenye kuomba. Haleluya, tutaingia kwenye kuomba. Ila wewe utakapoingia kwenye maombi haya, mimi mwenzio nilifunga nikaacha, nikaambiwa nani amekwambia ufungue? Nikarudi tena kufunga. Mungu aniondolee nini? Tabia. Nikawa sasa naonyeshwa tabia ambazo hata mimi mwenyewe sikuwahi kufikiria kama kwenye familia yetu imo. Nikawa nimeziorodhesha, huyu mke wangu shahidi, nikawa nimeziandika tabia, mimi nikawa naomba, nafunga na kuomba tabia nyingi sana. Nikawa namwambia Mungu niondolee tabia hii, Mungu niondolee tabia hii. Kipindi naendelea kuomba, naomba, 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 naomba. Siku hiyo ndio Mungu sasa anaachilia ukombozi.
Haleluya. Nilikueleza, niliona sasa nimechukuliwa, nimepelekwa nyumbani nilikozaliwa. Nyumbani nilikozaliwa. Namwambia Mungu niondolee tabia ya kutamani pesa. Mungu niondolee tabia ya uzinzi. Familia yetu na ukoo wetu nadhani unaijua Baba. Wewe baba yangu alioa wanawake wawili. Mungu ninaomba uniondolee tabia hiyo. Niondolee ulevi, niondolee tamaa, niondolee kiburi, niondolee kujisifu, niondolee Bwana. Nikawa naomba Mungu aniondolee, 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 aniondolee. Sasa siku hiyo naendelea, Mungu alikuja hapa akanionya, maana mimi nikafunga, nikasema tabia zimeshaondoka. We, akaniambia nani amekwambia ufungulie? Tena kwa hasira, nasikia sauti kwa hasira, nani amekwambia ufungulie? Ikabidi tena nifunge tena niendelee. Sasa nikasema sasa hivi sitofungulia mpaka Mungu anijibu kabisa. Nikawa nazileta tabia zile zote, naomba Mungu niondolee hiki, niondolee hiki, niondolee hiki, niondolee hiki, niondolee hiki, niondolee hiki. Na niambie tabia zozote ambazo mimi sizijui. Ananiambia naziandika, anakuambia naziandika. Una kakiburi, una kujiona, una kujisifu, naandika vyote hivyo, naandika, naandika. Nikawa naambia Mungu naomba niondolee, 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 niondolee. Haleluya. Wakati mwingine unaweza tu kashangaa umelala, umekaa na watu hivi, alafu unajiona unaongea wewe peke yako. La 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 la. Yeye wenzako wamekaa tu kimya. La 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 la. Yeye unajua bwana, unajua maisha haya hivi na hivi, hivi na hivi. Wenzako wamekaa tu kimya. Alafu unashtuka. Sasa leo bwana nilikuwa ni Mungu nimeona amenionyesha nilikuwa naongea na watu. Lakini ulikuwa unaongea peke yako. Maana yake Mungu anakujulisha wewe ni muongeaji sana. Haleluya. Ukupepeta kweli kweli. Haleluya. Maana yake anataka hiyo tabia iondolewe. Na neno la Mungu linasema ni nani awezaye kuishi na mwanamke mwenye makelele? Haleluya. Unaweza ukawa umeolewa lakini ndani yako kuna tabia ya makelele, makelele yani. Haleluya. Mko chumbani wewe na mume wako. Nje wanaisikia sauti yako wewe, ya mume wako haisikii. Haleluya. Wewe ndio sauti yako iko juu. Bwana nini bwana? Huyu mtu anaongea peke yake. Wakisikiliza hivi, wanaisikia sauti ya yule mwanaume iko chini sana. Maana yake wewe una makelele. Haleluya. Ni nani awezaye kuishi na mwanamke mwenye makelele? Sasa unashangaa Mungu anakuambia una makelele, afu unasema mimi mbona sina makelele? Mimi mbona wala? Mimi naona hapa Mungu atakuwa amekosea. Kumbe anakuambia imo humo. Mwisho wa siku itakuja kuinuka tu. Na ikisha inuka, ndugu yangu, huwezi kushuka hata siku moja. Ukiambia Bwana, wewe bwana unakuwa unaongea sana. Bwana, niache Bwana. Haleluya. Bwana, yaani iko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili kuiondoa, maana yake lazima uipeleke msalabani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa anashindwa kuwaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi sababu ya hasira. Sababu ya hasira. Mpendwa, tafakari. Tafakari tabia ulizonazo. Usichukulie tu kitu rahisi. Kama babako alioa wanawake wawili au watatu, kuna tabia ya uzinzi iko humo. Alizaaga huku, alizaaga huku, alizaaga kule, tabia ya uzinzi iko humo. Haleluya. Unasikiaga tu kwamba unasikiaga tu story kwamba bwana, hii nyumba tunayoishi hii, hiki kiwanja, kuna ndugu fulani alifariki miaka hiyo. Alipofariki baba yako alizulumu, hakuagea, ikabidi yeye ajimilikishe hapa. Alafu kwa sababu yeye alikuwa mbabe, akawakolomea ndugu zako, yeye ndo akawa amekaa. Babako jamani alikuwa mbabe wewe, sio mchezo. Babako alikuwa mbabe sana. Hata polisi wakija walikuwa wanajipanga kuja kwa baba yako. Maana yake hiyo tabia imo.
Maanake kama kuna tabia ya kudhulumu, maanake na wewe kwako imo. Haleluya. Hivyo yani anza kujitafakari, anza kumtafakari mama yako, anza kumtafakari baba yako. Alafu anza kujitafakari na wewe kabla Mungu hajaviinua vingine. Haleluya. Yaani anza kujua mwenyewe, maana hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, kuna tano, kuna sita, kuna saba, kuna nane, kuna tisa. Babangu mimi watu walikuwa wanakuja kumwambia, bwana twende tukafanye kazi, twende tukalime. Lakini bwana, nimepata taarifa babako alikuwa mvivu sana, yani alikuwa sio mtu wa kujitumatuma. Manake uvivu, tabia ya uvivu iko ndani. Ndio maana ukishika tu Biblia kidogo ukitaka kusoma, mara unajikuta ka usingizi, unasema ngoja nilale kwanza, nitasoma baadaye. Kumbe wanapitia kwenye yako tabia ka uvivu. Haleluya. Wanapitia hapo kukuzuia usisome hata neno la Mungu. Katabia ka uvivu. Mungu anakusemesha kabisa, huu ni muda wa maombi sasa unatakiwa uombe. Unasema bwana saizi na kausingizi acha nilale kidogo. Unaamshwa tena. Muda wa kuomba. Tena unasikia sauti kabisa usiku saa 8 hiyo. Alafu unasema sasa saa hizi saa 8 au saa 9 nikisema niamke kuomba nitalala tena kweli? Maana saa 11 au saa 10 nitakuwa nijiandae niende kazini. Saa hizi ngoja tu nilale. Wanatumia katabia kanini? Kauvivu. Una safari unataka uende mkoani. Sasa umekuja ujumbe usiku na unatakiwa uamke saa 10 ujiandae na nini? Na safari. Ujumbe sasa umekuja saa 8:30. Unaamshwa, unaambiwa bwana unatakiwa uombe saizi. Na unajikuta mwili mzito yani. Na ujumbe wa Mungu unapokujaga wa kuomba, adui huwa analeta upinzani. Kama kuna tabia ya uvivu iko ndani, utajikuta tu yani ukifanya mkono hivi, ukifungua jicho hivi, ukifanya hivi, bwana nitaomba baadaye. Haleluya. Mwisho wa siku unakuja kuishtuka saa 10. Utakurupuka pale sasa haraka haraka. Safari kwako ni ya muhimu, lakini Mungu alichokuambia sio cha muhimu. Haleluya. Utakurupuka haraka haraka, utajiandaa na safari pale, huyo unakwenda. Mwisho wa siku unasikia bwana, ndugu yule alisafiri, amepata ajali, amekufa. Haleluya. Amepata ajali, amefanya nini? Kumbe Mungu alikuamsha ili uombe, uiepushe ile ajali inayokuja, lakini kwa sababu ya tabia ya uvivu imekuingiza kwenye mateso, imekuingiza kwenye shida. Mungu anakuambia inuka, nenda kaombe kanisani, muda wa ibada huu. Haleluya. Umeamka saa 11, umeshika hiki, umeshika hiki, umeshika hiki, umeshika hiki, umeshika hiki, umeshika hiki. Muda wa kufika kwa kwenda kanisani unajivuta. Haleluya. Unaingia kanisani muda umeenda. Wametumia tabia ya uvivu kuondoa utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Na wengi wavivu adui huwa anawashambulia sana. Mungu ya Mungu yafanye katika ukamilifu. Haleluya. Usiwe mvivu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama tabia ya uvivu iko ndani, huwezi ukaiondoa kwa juhudi zako kwamba sasa nataka niachane na uvivu. Haleluya. Nataka niachane na nini? Na uvivu. Wewe lazima atakuvuta. Kwa sababu hicho ni kama kimila, wanakuvuta. Utapambana siku mbili tatu, utasema sasa usiku naamka naomba. Kweli unaamka unaomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, wiki umemaliza. Haleluya. Wiki ya kwanza, wiki ya pili unaanza taratibu, wiki ya tatu taratibu, wenzako wanavuta kamba tu. Haleluya. Wiki ya nne hamna kuomba tena, kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tabia ni chanzo cha maanguko ya watakatifu wa Mungu. Haleluya. Haleluya.
Nasikia kwa sababu mchungaji, malizia sasa ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaonyeshwa nimepelekwa nyumbani ambako pale nilipozaliwa. Pale nilikozaliwa. Na tunapoomba kwa habari ya hizi tabia, utakuwa unapelekwa pale ulikozaliwa. Yaani katika ndoto utaona unachukuliwa, unapelekwa pale ulipozaliwa, yaani kule kwenu. Ukiona umepelekwa kwenu, hapo kuna tabia unaonyeshwa. Sasa usidharau ukasema hapa maana yake nini? Nimeona nimepelekwa nyumbani, lakini na nini hapa nimeona? Tabia ya asili. Maana yake lazima wakupeleke kwenye asili pako ulipozaliwa. Haleluya. Lazima wakupeleke pale. Sasa ukiona uko mazingira yale, usidharau hiyo. Tafakari kile ulichokuwa unaambiwa na namna ishara ulizokuwa unazitoa. Kuna wakati mwingine tabia zinaonekana kwa kupitia ishara. Sijui umenielewa? Tabia zingine zinaonekana kwa kupitia nini? Ishara. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwanza hicho kiti changu nionyeshe kitu hapo. Unashangaa tu kwenye ndoto umeota kitu kama hiki. Hapa sinaonekana kwa wote. Haleluya. Hiyo umeona tu Mungu anakuletea kwenye maono. Unaota umetoka huko, umekwenda kwenye kiti, kuna watu wamekaa, umefika pale. Ah! Basi umeinuka kwenye maono. Umeota tu hivyo. Umeota tu hivyo. Sasa utajua ni nini kilichokuwa kinaendelea? Eh? Maana yake Mungu anakuonyesha wewe huna unyenyekevu. Una nini? Unyenyekevu. Hivyo unavyoonekana ndivyo unavyoonekana rohoni. Haya, kuna mtu sasa, kuna mahali unatakiwa ukafanyiwe interview upite. Kuna wakati interview zingine wanakuambia tu kwamba kaa kwenye kiti kile pale tu, nini? Akakae kwanza pale kwenye kiti. Umekuja kwenye meza yao, hapo wanakuambia nenda kwanza kakae kwenye kiti pale, subiri kwanza kidogo. Wanajifanya kama wanaandika, kumbe hawaandiki, wanakuangalia namna unavyoenda kukaa kwenye kiti. Baadaye tu wanakuta njoo. Wanakuhoji maswali, wanakuambia nenda. Wanasema huyu hatufai. Kumbe interview yako ilikuwa wakati unaenda kukaa kwenye nini? Kwenye kiti. Wanakuangalia. Kiti si kimekaa hivi. Ukienda kwenye kiti unajikuta haleluya. Umefanyaje? Umekisogeza kiti kilipokaa. Umekikuta kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hapo kuna shida jamani? Si umekaa tu vizuri. Lakini kuna katendo tu umeonyeshwa, umekisogeza kile kiti. Maana yake hapo unajulishwa wewe huna unyenyekevu. Sasa mnyenyekevu anaambiwa nenda kae kwenye kile kiti. Anakwenda. Akishafika pale utamwona anakaa. Haegamii kiti, haegamii. Hivi. Akaa hivi hata siku moja. Utamwona amekaa, amekaa tu. Inuka, atainuka, anakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hivyo vitabia unashangaa wewe unaota tu, unaona kwenye maono viko hivyo. Unasema sasa ni nini ambacho Mungu amenionyesha? Kumbe anakuonyesha ndani yako huna tabia ya unyenyekevu. Haleluya. Huna tabia ya unyenyekevu. Tabia hiyo ya kutokuwa mnyenyekevu itakuwa chanzo cha anguko lako wewe. Kuna mahali Mungu atataka aachilie baraka, kuna watu atawainua ili wakuinue. Wale watu wanakuja. Sasa wakikuangalia namna mambo unayoyafanya kwao, kumbe yanawachukiza. Sasa mchungaji kweli, mchungaji yuko hivi, mchungaji yuko hivi, mchungaji yuko hivi. Haleluya. Yaani kuna watu wanaweza kaja kanisani wakakuangalia tu mchungaji namna ulivyo, wakajua tu kabisa kwamba huyu, yaani unapohubiri, unapofanya hivi na hivi, huyu unyenyekevu hamna. Yaani wanaufahamu kabisa, wanajua. Haleluya.
Amen.
Wanajua kabisa huyu hakuna unyenyekevu hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ni vitu ambavyo utapelekwa nyumbani, utaanza kuonyeshwa. Nilipopelekwa kule nikaona sasa, kipindi naendelea kuomba, naendelea kuomba, naendelea kuomba, nikaonyeshwa sasa nimepelekwa pale nilipozaliwa. Nilipofika pale nilipozaliwa, nikaona sasa nyoka wametoka chini ya ardhi. Alafu kwa pembeni naona kuna walokole wanaomba. Kuna walokole wanafanya nini? Wanaomba. Haleluya. Nisikilize kwa makini sana, utanielewa vizuri. Wanaomba. Nilipofika sasa maeneo pale nyumbani, nyoka wakachipuka, yani kwenye ardhi walitoka nyoka, hata mahali pa kuweka mguu hamna. Nyoka kibao wanazunguka kwenye ardhi ile yote pale nyumbani pale, nyoka wengi. Nikashangaa Mungu ameninyanyua juu chap, miguu yangu imefika hapa, niko hewani. Haleluya, niko hewani. Nyoka wale wanahangaika, wako chini wengi sana. Nikajikuta nikiwa pale hewani, niko juu, ninatamka, ninasema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaiamuru ardhi hii iwe moto. Niliposema tu iwe moto kwa jina la Yesu, nikashangaa wale nyoka wamekauka, chwa, wamekufa. Haleluya.
Amen.
Akabaki nyoka huyu mmoja wa kijivu, amekatika hapa katikati hapa, kamebaki kama kauzi kamemuunganisha. Akageuka akaniangalia hivi, alafu akaanza kufanya nini? Akawa anakimbia. Mmoja alibaki. Haleluya. Sasa nikasema unakokimbilia ninaiamuru hiyo ardhi iwe moto. Niliposema vile naye akafa. Bwana Yesu asifiwe. Alipokufa, wale walokole walioko jirani ambao walikuwa wanaomba wakawa wanaona lile tukio, wakasema hey, huyu ni mlokole wa namna gani? Huyu ni mlokole wa namna gani? Jamani, amefanya vitu vya ajabu. Wanashangaa. Haleluya. Kwa nini wanashangaa? Mungu alikuwa ananijulisha kuna walokole hawayajui hayo wewe uliyofanya nini? Uliyoyafanya. Yaani kuna watu walokole wanaamini kwamba wanakwenda mbinguni, lakini hawana ufahamu kwa habari ya tabia inatakiwa ziondolewe ndani yao. Haleluya. Wewe ulipoomba na kufunga kwamba Mungu niondolee tabia, wao wanashangaa hicho ulichokifanya kwao ni kigeni. Maana yake ndio wale ambao wamekalia na kubarikiwa, nini baraka, ustawi, mali, mwaka huu nataka nitakiwa ujenge nyumba, sijui nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio wale walokole ambao nilikuwa nimewaona. Akaja nikamuona sasa kuna askari mmoja amekuja. Amekuja yule askari ninamfahamu. Amekuja amebeba kiroba, akawa anashangaa, aisee, si mchezo kwa kweli. Anawakusanya wale nyoka, anawakusanya, anawajaza kwenye mifuko, kwenye maroba yale, anawakusanya wamekauka, anawajaza, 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 anawajaza. Pale nyumbani pakawa safi. Haleluya. Haleluya. Nikaambiwa hivi, kila nyoka uliyekuwa unamuona, maelfu ya hayo nyoka, kila mmoja alikuwa anasimamia tabia. Sio nyoka sasa, wale ni pepo. Haleluya. Kila mmoja ulikuwa unamuona kuna tabia mojawapo alikuwa anaisimamia. Mwingine anahusika na kutazama kwako tu, yaani namna tu ya kuangalia, kuna katabia tu kanamna kuangalia kwako, anahusika na hapo tu. Mwingine ameshikilia tabia namna tu ya kuongea, ameshika hapo tu. Mwingine ameshikilia tabia namna ya kutembea. Ndio maana nilikwambia kabla sijaokoka nilikuwa natembeaga hivi. Haleluya. Maana yake hapo ni katabia. Baada ya kuokoka najikuta sasa nimeacha kale kautembeo. Mungu sasa amenipa kautembeo ka kiungu. Ni katabia, na kuna kanyoka kalikuwa kanasimamia hapo tu katabia ka kutembea. Haleluya. Sasa sio mchezo ninapokuambia. Yaani tunapoingia kwenye hili kuomba, ujue kabisa utakutana na mengi. Mungu atafumua vitu, ila usiogope. Haleluya, kwa sababu anakupenda. Vitafumuka vitu utashangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kujishangaa kama hivyo, unatembea tu unadunda hivi. Haleluya. Alafu unashtuka, unasema maana yake nini? Kumbe maana yake kuna katabia kapo. Haleluya. Sasa yule Wa kijivu aliyekuwa anataka kukimbia, nikaambiwa huyo ni nyoka anayesimamia mauti kwenye familia. Kwenye familia yetu ilikuwa kila baada ya miaka 3 anakufa mtu. Kila baada ya miaka 3 anakufa mtu. Angefanikiwa kukimbia yule, manake mauti zile zingeendelea. Haleluya. Ile familia wana tabia fulani. Baba ana tabia ya uongo, mama ana tabia ya uongo, watoto wana tabia ya uongo. I say, alo, ile familia, yani kwa kweli pale, yani tumeona kabisa kwamba kila mwaka, kila baada ya miaka 3 lazima afe mtu pale. Lazima afe mtu pale. Lazima afe mtu pale. Inakuwa ni tabia ya familia. Kila baada ya muda lazima afe mtu. Haleluya. Nyoka yule ndiye alikuwa anasimamia mauti, yule wa kijivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipokufa na tukaona vifo vikawa vimekatika kwenye nini? Kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa ninakwambia hivyo ili ujue tunaenda kuingia kwenye mfungo. Sasa kuna watu wako wanapuuzia kufunga, si ndio? Puuzia na huo ni kwa faida yako mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Funga. Mimi nitatoa wiki hii moja kufunga. Wiki moja. Kwa maana sidhani kama itatumia wiki. Hivi tukianza kesho Jumatatu mpaka Jumapili. Maana Jumapili tukitoka hapa tunakwenda kula. Inakuwa ni wiki siku 7, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza mfungo. Unafunga huku ukiomba Mungu, ninaomba uniondolee tabia. Sasa tafakari baba yako, tafakari mama yako, tafakari ukoo wenu, tafakari kabila, yale yote yaandike. Andika. Unapokuwa unaomba, soma. Umeelewa? Unasoma, unasoma, andika tabia zote. Utakapokuwa unaomba unasoma, Mungu atakuwa anazifunua tabia zingine ambazo hata mwenyewe hujaziandika. Maana yake utakuwa unaendelea kufanya nini? Kuziandika. Huku unaendelea kuomba. Sasa unapokuwa unaomba, mwambie hivi, Bwana, ninaomba uniondolee tabia hizi. Mimi nataka nikutumikie wewe. Siwezi nikakutumikia na tabia hizi zikiwa ndani yangu. Ninaomba uniondolee hizi tabia Baba. Ninaomba uniondolee hizi tabia. Haleluya. Utaanza kuona Mungu akianza kunyofoa hizo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine kwenye familia yao wana tabia ya uchafu. Vitafumuka vitu vingi mpendo, nakwambia. Haleluya. Ila wewe sio mchafu. Yaani wewe sasa hivi unaoga vizuri, nguo zako safi, lakini unaambiwa hivi ndani yenu au kwenye familia kulikuwa kuna tabia hii na hiyo iko ndani ya uchafu. Unajiona umevaa nguo chafu huko pale kwenu, alafu umevaa nguo chafu alafu mazingira yenu machafu. Unaambiwa kuna tabia ya uchafu kwenu. Sasa wewe ndoto zenyewe ndio hivyo tena uelewi. Haleluya. Kwa hiyo unaomba, ombea, ombea, kwa sababu hizi tabia zitakuzuia kuingia mbinguni mpendwa. Dakika ya mwisho, wakati wako umefika sasa, Mungu anataka kuchukue, itainuka tabia. Nilimsikiliza mama mmoja anasema alikuwa ni mcha Mungu sana. Haleluya. Wakati sasa anataka kufa, kuna watoto wake walikuja kumuona, ila kuna mmoja hakuja kumuona, alichukia sana kwa sababu mwanae alikuwa anampenda. Lakini yule mwanae hakuja kumuona mamake hospitali. Kwa kutokuja kumuona hospitali, yule mama alichukia, akashindwa kumsamehe yule mtoto, akasema huyu we mwache. Mbona mwenzenu aje? Ah, yupo tu kule anaendelea na mambo yake. Yaani mwanangu kweli anifanyia hivi? Nimetoa mali zangu zile nimempa, nilitoa hiki nikampa, nikatoa hiki nikampa. Kweli anashindwa kuja kuniona hata hospitali mimi baba yake. Kweli wiki mbili zote hizi niko hospitali anashindwa kuja kuniona. Kweli. Haleluya. Tayari. Umemaliza tu kusema hivyo. Kifo ti. Umekufa bila kusamehe. Wamechukua tabia ile ya kubeba vitu kuweka ndani, umekufa. Hapo hapo wanainuka wanasema, Mungu, Huyu alitumikia na alijenga na kanisa safi sana, lakini anatakiwa aende huku kwa sababu moja tu, tabia ya manunguniko na uchungu ndani. Haleluya. Manunguniko na uchungu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa unaweza ukaishangaa mko kama watu watatu hivi, alafu mnatembea barabarani, mnatembea, alafu ukaona kuna pesa zimemwagwa pale kama shilingi elfu pale 5,000, 5,000, 10,000, 10,000 zimemwagwa barabarani, alafu mko kama watatu. Utashangaa sasa katika ndoto umeziona zile hela, wewe umekimbia, umeanza kuokota hiyo zako, unataka kuja kuokota hivi. Yaani unawahi wewe tu zote zile ukaokota wewe peke yako. Haleluya. Ukasema Mungu amenibariki kwa kweli, nimeota leo ndoto nzuri sana. Ndoto nani nimeokota hela zile zote peke yangu. Kumbe unaambiwa hivi una tamaa ya pesa. Una tamaa ya nini? Ya hela. Sasa katika mfungo huu Mungu atafunua mambo mengi, utakuwa unayaona, unayaona. Haleluya. Unayaona. Kwa hiyo tunapaswa kwenda kuomba toba, lakini pia kumwomba Mungu akuondolee hizo tabia. Mwambie Bwana Yesu, hivi ndivyo nilivyo. Kama ulivyonionyesha katika ulimwengu wa roho, ndivyo mimi nilivyo. Nitawezaje Bwana kukutumikia katika kweli nikiwa na hizi tabia? Baba, ninaomba unisaidie, niondolee tabia hizi ili nikutumikie katika kweli, ili niweze kukupendeza wewe Bwana. Haleluya. Utakapozidi kuomba, Mungu ataanza kuondoa taratibu taratibu taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi kuziongelea tabia zote, ni nyingi mno. Kuna zingine yani mimi naweza nisizigusie kabisa wala kuzilaania, lakini wewe Mungu akakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tukiwaangalia wana wa Israeli, wana wa Israeli wanatoka utumwani kwenda nchi ya wapi? Ya ahadi. Ndio ulikuwa mfano wa sisi safari yetu ya kuelekea wapi? Mbinguni, si ndio eh? Okay. Tunawaona sasa wana wa Israeli hawa wanakwenda, kwanza tu wanafika baharini pale, bahari ya Shamu. Haleluya. Kufika tu pale wanaliona jeshi la Farao linakuja, wakaanza kunung'unika na kukumbuka wapi? Wanasema, Musa, umetuleta ili uje utuue huku eh? Angalia sasa majeshi ya Farao yanakuja, ni bora tungekuwa kule kuliko kuja kuuawa hapa. Wananung'unika, maana yake ndani yao wana tabia ya nini? Manung'uniko. Hiyo ni safari, yaani hao ni watu waliookoka. Mfano ya watu waliookoka wanaelekea wapi? Mbinguni. Wana hizo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwenda sasa, Musa anakuja kuzungumza nao. Kuna wakati walimkasirikia Musa kweli kweli. Haleluya. Na Haruni walikasirikiwa sana, mpaka Musa ikabidi aende kuomba mbele za Mungu. Maana yake walikuwa pia wana tabia ya nini? Manung'uniko. Walikuwa na tabia pia ya hasira. Pia walikuwa na tabia ya kukata tamaa. Kila wanapokutana na kikwazo wanakumbuka wapi? Misri. Kila wanapokutana na kikwazo wanakumbuka wapi? Misri. Wanakata tamaa. Maana yake walikuwa wana tabia ya kukata nini? Tamaa. Hivyo ndivyo vilivyosababisha wakauawa njiani, hawakufika nchi ya ahadi. Kitu ambacho kitasababisha usiingie nchi ya ahadi, kwa maana Yerusalemu mpya, ni tabia. Haleluya mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tunawaona wana wa Israeli walikuwa na tabia ya kukosa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Walikosa nini? Unyenyekevu.
Pia tunawaona wana wa Israeli walikuwa wana tabia ya tamaa. Kuna wakati walikumbuka nyama walizokula Misri na matango. Haleluya. Walikumbuka vitu vitamu vitamu walivyokuwa wanakula Misri. Maanake ndani yao walikuwa wana tabia ya tamaa. Haleluya. Pia wana wa Israeli walikuwa na tabia ya kukosa ushujaa. Ndipo Mungu sasa akaja akamwambia Yoshua, uwe shujaa na moyo wa nini? Wa uhodari, maana wewe ndio utakayewavusha watu hawa. Maana yake Yoshua asingekuwa shujaa na moyo wa uhodari, asingeweza kuwavusha wana wa Israeli. Sasa kilichokuwa kimekosekana kwao ni nini? Ushujaa na uhodari. Mpaka Mungu anakuja kumwambia Yoshua, uwe shujaa na moyo wa uhodari. Na wakati huyu Yoshua alitembea na Musa muda mrefu, haleluya, unakuja kugundua kumbe ndani yake huyu Yoshua hakuwa na ushujaa na uhodari. Mungu anakuja kumwambia uwe sasa shujaa na moyo uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa maana ni wewe unatakiwa uwavushe hawa watu. Na tunamuona sasa aliyefanikiwa kuingia alikuwa ni yeye Yoshua pamoja na nani? Na Caleb. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya nini? Walikuwa na moyo wa ushujaa. Yoshua na Caleb ndio walikuja kutoa matokeo. Baada ya kwenda wakatuma watu kuipeleleza ile nchi, wakakutana na mijitu minefili. Haleluya. Wakasema tumekutana na mijitu, yaani sisi tumejiona kama mapanzi. Lakini Yoshua na Caleb wao walitoa wakasema hapana, wale ni chakula kwetu. Manake ndani yao walikuwa na ushujaa na ujasiri. Haleluya. Na ndio hao waliofanikiwa kuingia kwenye nchi ile ya ahadi. Usipokuwa na ujasiri na uhodari ndani yako, kuna magumu utakutana nayo, usipoyavuka ndugu yangu utakwama. Pia wana wa Israeli walikuwa na tabia ya dharau. Walikuwa na tabia ya nini? Ya dharau. Bwana Yesu asifiwe. Pia hawa wana wa Israeli walikuwa na tabia ya kukosa upendo. Walikuwa na tabia ya nini? Ya kukosa upendo. Mungu aliwatendea miujiza mingi sana walioiona kwa macho, lakini ilifika hatua walimwacha Mungu kwa wepesi sana. Maana yake ndani yao hawakuwa na upendo kwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa hizo ni baadhi tu ya tabia, lakini wewe ukianza kutafakari, kuwatafakari wana wa Israeli, utakuja kugundua tabia zilikuwa ni nyingi kwao. Nyingi sana. Ukianza kutafakari namna walipotoka Misri mpaka wanakuja kuingia Kanaani, ukitafakari utakuja kugundua. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakwenda kuomba. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 mstari ule wa 5, kwa nyie wapenda fedha, nisikilize kwa wewe unayependa hela. Imeandikwa, usiwe na tabia ya kupenda fedha, uwe radhi na vitu ulivyo mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia wala sitakuacha kabisa. Ibada hutaki kwa ajili ya pesa. Pesa kwako umeiweka mbele, iko siku Mungu ataiondoa hiyo pesa. Haleluya. Kuna siku utaiacha hiyo pesa, utaondoka hapa duniani. Ndugu yangu, pesa haitakusaidia kuingia mbinguni. Pesa haitakusaidia wewe kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 5, msiwe na tabia ya kupenda fedha. Haleluya. Yaani tabia ile ikawa ndani yako. Sasa mchungaji, sasa inakuwaje tusipende pesa? Inakuwaje? Pesa lazima. Sasa sikuelewi. Yaani tabia inakuwa ndani. Maana Biblia inasema hivi, shina mojawapo la ubaya wa kila namna ni kupenda nini? Fedha. Na wengi wamejichoma kwa maumivu makali wakiitamani hiyo.
Pesa. Haleluya. Pesa. Pesa. Nini? Pesa. Ni jawabu. Biblia inasema pesa ni jawabu la mambo yote. Tabia ya kupenda nini? Ni jawabu la mambo ya mwilini, lakini sio mbinguni. Haleluya. Mbinguni unatakiwa wewe maisha yako yote uyakabidhi kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaenda kuomba. Tutaanza maombi haya leo. Ukitoka hapa, pata muda na nafasi yako, uendelee kuomba, orodhesha tabia zote. Haleluya. Alafu mwambie Roho Mtakatifu akufunulia tabia zingine ambazo wewe huzijui. Atakufunulia. Endelea kuziorodhesha hizo. Alafu anza kuomba sasa. Ukifika usiku, tenga muda mzuri uwe unaomba. Haleluya. Uwe unaomba. Bwana Yesu, mimi nataka nikutumikie, lakini siwezi nikakutumikia katika kweli kama tabia hizi zikiwemo ndani yangu. Kwa hiyo ninaomba uniondolee tabia hizi. Baba yangu alikuwa na tabia hii. Hata kama leo mimi najiona sina hii tabia, lakini ndani ya damu yangu hii tabia imo. Ninaomba uniondolee Bwana. Ninaomba unisafishe kwa damu yako. Haleluya. Nisikilize. Kipindi mimi ninaomba, nilikuwa nimeshaokoka muda mrefu na nimepita makanisa mengi na tayari ninaombea watu. Haleluya. Lakini makanisa hayo yote niliyopita sikukutanaga na hayo masomo hayo ya tabia, sikukutana nayo yote niliyopita. Haleluya. Maana nilipita Ifata, baadaye nikaja nikaenda sijui mama nani hapa anajua. Haleluya. Mungu amenipitisha makanisa mengi mengi. Nilikuwa na huyu mama ninaenda. Lakini kote huku kumbe Mungu alikuwa anatufundisha. Tukaenda hapa tukapata cha namna fulani. Tukaenda hapa tukapata hiki. Tukaenda hapa tukapata hiki. Tukaenda hapa tukapata hiki. Tukaenda hapa tukapata hiki. Tukaenda hapa ndio tukakutana na hiki ninachokufundisha wewe. Na nilipoomba eneo hilo, tukaona Mungu amenitendea mambo makubwa, na nikaambiwa hapo hivi, watumishi wa Mungu wengi wanatumika, lakini hivi vitu vipo wapi? Ndani. Haleluya. Ndio vinakuwa chanzo cha anguko. Kama kuna katabia ka kupenda fedha, utaanza vizuri, mwisho wa siku utakuwa pesa itachukua nafasi, itachukua nafasi, utaingia kwenye anguko. Haleluya. Kwa sababu ya nini? Tabia ya kupenda pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninaamini mmenielewa vizuri. Wangapi wamenielewa? Atukuzwe Mungu. Wangapi hawajanielewa? Ambaye hajanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu kwa kuwa nimeeleweka vizuri sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nilishawahi kulifundisha hii somo. Mungu amenipa kulirudia tena. Yawezekana kipindi nalifundisha uliomba kwa ulegevu na wengine hawakufunga. Tabia hizi ndugu yangu, ingia kwenye mfungo. Ingia kwenye nini? Kwenye mfungo. Ingia kwenye mfungo. Na mfungo mimi nimekwambia siku 7. Haleluya. Lakini wewe Mungu anaweza akaongeza hayo nimeongea mimi, Mungu anaweza akaongeza kwako akakwambia endelea, endelea, endelea. Lakini ni mfungo wa masaa 10 na mangapi? Na mawili. Unafunga asubuhi, jioni unakula. Unaomba, unaomba Mungu akuondolee hizo tabia. Haleluya. Simamia hapo. Simamia hapo. Kesho utaomba, Jumanne utaomba, Jumatano utakapokuja hapa, Jumatano tutakuwa na timu ya kuomba.
Tutasimama kwenye maombi tu. Ya nini? Mungu aondoe tabia. Haleluya. Jumatano. Yaani ukifika hapa Jumatano ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba, utaondoka. Niombe Jumatano usikose. Haleluya. Alhamisi utaendelea wewe kuomba. Ijumaa utaendelea wewe kuomba. Usiku utakutana hapa kwenye mkesha. Haleluya. Jumamosi utaendelea kuomba. Jumapili tutakuja kuhitimisha hii somo. Haleluya. Jumapili tutakuja kuhitimisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipindi hicho tunahitimisha, ukifunga kwa uaminifu kweli kweli, utamwona Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwape siri katika mfungo huu. Wazazi kwa maana ya baba na mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Msimame kwenye mfungo tu. Haleluya. Kwa wiki yote simameni kwenye mfungo tu. Sijui itakuwa nimeeleweka. Nimeeleweka eh? Simameni kwenye mfungo tu. Wazazi simameni kwenye mfungo tu. Baba na mama simameni kwenye mfungo tu. Basi. Jioni mnafungulia, mnakula, mnaingia kwenye mfungo, mnaendelea kuomba. Siku ya pili mnakula jioni, mnaendelea. Wiki nzima nyinyi simameni tu kwenye mfungo. Nimeeleweka, si ndio eh? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mungu ametupa neema. Tumepata